Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Mluguru TV, na matumaini yangu ni wazima wa afya. Na furahi sana mnavyonifuatilia, pia tupo pamoja na mimi napata sapoti za watu, nyinyi ndio kila kitu. Na mimi leo mnaweza mkasema kwa nini Dr. Mluguru leo yuko tofauti sana? Leo nimekuja tofauti kwa sababu leo nilizungumzia wiki iliyopita kwamba nina mafuta ambayo nitayauza kwa 100,000. Mafuta haya yana uwezo wa kukamata mchawi, mafuta haya yana uwezo wa kuondoa majini, mafuta haya yana uwezo wa kutatua matatizo ya kichawi. Na mafuta ya aina tatu. Mafuta ya aina tatu nikizungumzia na mafuta tofauti. Na mafuta ya kwanza yamepikwa kwa njia za uchawi. Ndio maana leo nimekuja nikiwa na hizi zana, nitazielezea hapa kwa nini nimezikuwa na hizi zana. Zana hizi japokuwa kuna hii moja naisafirisha, kuna mtu maalumu ambayo ameitaka izana au amefanyiwa izana na kwenda kuitumia. Lakini na mafuta, lakini pia na zana tofauti nimekuja nazo. Mafuta haya yana uwezo wa kukamata mchawi nyumbani kwako pasipo kwenda kwa mtaalamu. Mafuta haya yana uwezo wa kufukuza jini yoyote mwenye kuleta madhara ndani ya nyumba. Mafuta haya yana uwezo wa kupatanisha mapatano, yani ndani ya nyinyi kama mna malumbano, labda mwanamke na mwanaume mna malumbana, lakini chanzo cha malumbano yenu ni nguvu za kishirikina, yani imani. Kuna watu wamekuja kuweka shiriki ndani yake, kuna watu wamekuja kuweka uchawi ili wawalumbanishe nyinyi watu wawili. Mafuta haya yatakusaidia. Yatakusaidiaje? Ukiyapata mafuta haya nitakupa maelezo yake. Mafuta haya utayatumiaje? Haya mafuta huwezi ukayapata kwa mtu wa aina yoyote zaidi ya kwangu. Lakini mafuta haya jamani, yana harufu kali. Mafuta haya ukiyapata uvumilie. Yaani ukifungua hapa hapa nilipo, kama mnavyoona nzi wananifuata. Ni mafuta yametengenezwa kichawi. Vitu vilivyochanganywa humu ni vitu vichafu, ni vitu vibaya, ambapo ndio maana unakuta yenyewe yana harufu kali, ni sawasawa na kitu ambacho kilichooza. Lakini nimeyatengeneza mafuta haya kwa sababu moja tu. Ndio maana unaweza kuona mbona hakuna rogo. Haya mafuta hayanaga rogo. Kwa sababu labda niwape siri moja, rogo ni biashara. Yaani ukiona mtu kaeka rogo yake usome ufanye nini, ile ni biashara tu. Mimi sitengenezi rogo, mimi natengeneza mafuta ili yaje yakusaidie. Rogo haikusaidii chochote. Na usembe ule wa kiboko ya wachawi nilikuwa nimewekea rogo, lakini pia yote rogo haina maana kwangu kwa sababu mimi natengeneza kitu, sio kwamba baada ya kibrandi ndio nitakiuza kwa bei kubwa, no. Hii nimeitoa ili kwa sisi wenzetu ambao wa hali ya chini, na ndio maana nimeyatoa kwa 100,000. Lakini mafuta haya nina uwezo wa kuyauza hata 1,000,000 kwa nguvu yake yanayofanya haya mafuta. Ni mafuta machache na ni mafuta madogo, lakini hii ni dozi ya mtu mmoja aidha familia moja hii. Lakini pia na mafuta haya hapa. Haya mafuta tunayapika. Mafuta haya tunayapika. Haya ni moto. Haya mafuta unayoyaona ni hatari. Yana kazi gani? Mafuta haya kazi yake kubwa ni kwa niaba ya watoto. Kuna watoto huwa wanashindwa kutembea. Kuna watoto huwa wanakuwa kama wana matatizo kidogo ya kiakili, lakini wengi wanakuwa wanasababishwa na majini, na wengi wanakuwa wanasababishwa na pepo chafu. Unakuta anakwenda shuleni anasoma, lakini haelewi afanye nini. Mafuta haya ndio kiboko. Mafuta haya mnamwekea toni kifuniko kimoja kwenye maji ya kuoga, anakoga. Lakini mama mjamzito anayesumbuliwa na ndoto zisizokuwa za heri, utakuta anaota akiwa na mjamzito, lakini anaota anazaa, anaota mara anaingia period, anafanya nini. Mafuta haya ndio yanatengua kila kitu. Lakini mafuta haya kwa mwanamke ambaye hedhi yake imeshuka, hedhi yake haioni vizuri, tumbo linaumia chini ya kinena, anahisi kizunguzungu, kichwa kinauma, akienda hedhi yake inakuwa inaharibika, hedhi yake inakuwa inatoa harufu kali. Mafuta haya ndio suluhisho lake. Ni aina gani? Mafuta haya mfano mtu anakuta anasumbuliwa na miguu, miguu inamuuma sana, miguu inawaka moto, miguu inakufa ganzi. Mafuta haya anachukua kidogo pamba, anachova, anachua zile sehemu zenye maumivu, yanapenya kwenda kulainisha na kuondoa tatizo kwa haraka. Mafuta haya wale wenzangu na mimi nafikiri washanielewa wazee, watu wenzangu na mimi kwamba leo mke hajafurahi nyumbani nini. Hii mafuta haya pia, mafuta haya yana uwezo wa kukuza kutoka katika karoti kwenda kwenye tango. Na mimi tumeelewana vizuri sana. Mafuta haya ndio yenye uwezo. Kama unahisi mama hafurahii karoti, basi mafuta haya ndio suluhisho yake, yanapatikana kwa 100,000. Lakini sasa je, mafuta haya yanakupatia wewe mtoto wa kiume labda kwa ajili ya kwenda kukuza.
Je, tiba hasa ya kwenda kurudia tendo hasa mara kwa mara na kusema leo kweli nipo katika shughuli. Kuna dawa hii hapa. Ni dawa ndogo sana, nimeiweka kama mfano, ziko nyingi ndani, nina fuko zima. Nimetoka jamani kupika uganga. Hii dawa ukitaka kuingia katika tendo, sisemi kwamba namkomoa mtu, no, mimi nipo kwa ajili ya tiba. Hii dawa unapotaka kwenda kuingia katika tendo, unachanganya na mate yako. Unajua mate, nitakuja kuelezea mate yanatibu kitu gani, hasa kwa wenzetu na sisi wanaingia katika masuala ya tendo la ndoa. Kwa hiyo hii unachukua mate yako unachanganya na hii dawa kidogo, unachukua unachanganya na hii dawa, inakuwa kama ukikosa mate, kama unashindwa basi chukua tu maji, lakini maji yawe ni maji masafi. Nimesikia kilio cha watu wengi, simu zangu zimekuwa mtihani, sipatikani. Namba yangu ni ile ile moja, msumbueni katika namba ya mwisho 28. Piga ile namba jamani, pigeni kwa njia ya kawaida, utapokelewa. Wakati mwingine mimi WhatsApp sishiki simu, yaani shida na kuwaga sishiki simu kwa sababu nipo busy, hasa kwenye kuchanganyaji, upikaji wa haya madawa. Simu yangu unaweza ukaikuta kabisa iko online, lakini sipatikani. Kona kwa na mtihani mzito, wengine mpaka wanaweza wakanihisi vibaya. Mafuta haya jamani, huyapati sehemu nyingine yote, na asije akakudanganya mtu ukaenda sehemu usije akakwambia mafuta yale ya Dr. Mluguru ndo haya, yangu yako tofauti. Ukiyapata mafuta haya utahisi utofauti wake. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.